Niko ni mzaliwa wa Kilimanjaro lakini naishi Iringa. Huku nimekuja kwa ajili ya huduma.
Sawa.
Naishi Iringa.
Ndio.
Nampenda Yesu. Yesu aliniokoa, maana amenitoa mbali.
Amen.
Na namheshimu yeye Mungu sana, maana naogopa sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana amenionekania sana.
Amen.
Kwa leo kuna jambo jipya. Kuna jambo jipya aliyonitendea Mungu. Baada ya kufunguliwa ndoto, nilikuwa na mzigo wa ndoto. Baada ya kusikiliza masomo ya kuhusu ndoto, nikafunguliwa.
Amen.
Baada ya kuachilia msamaha kwenye moyo wangu wale niliokuwa nimewashikilia, Mungu amenionekana kwa njia ya pekee sana.
Amen.
Nimemwona Bwana.
Amen.
Sasa jana nilimwona live kabisa. Nikamwona live macho hivi, nikamwona Bwana. Amenionyesha mambo makuu kwa ajili ya uponyaji. Kwa ajili ya kutuponya na hili janga la corona na homa ya ini. Amenionyesha live kabisa kama video inavyoonyesha. Na mistari ya Biblia akanionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo namwamini Mungu atatenda, tutakapofanya kwa uaminifu hiyo huduma, Mungu atatenda, atatuponya. Kwanza alinionyesha. Niko kwenye taratibu, mimi kuanzia saa 8 mpaka saa 12 huwa silali. Napanga formula zangu za maombi moja baada ya moja. Nashirikiana na wenzangu wako Iringa, makina maaskofu wa wachungaji na watumishi mbalimbali wa injilisti na hata wale wasaidizi wao. Tuna timu ya maombi tunatengeneza usiku wa kuanzia saa 8 mpaka saa 12 hatulali. Tunakesha kwenye maombi. Sasa jana baada ya kuombea huduma hii ya kubeba kwa ajili ya hilo kongamano, nikaa nimeweka formula yangu huwa ni vipengele na kupitia alafu nasoma. Mungu akanionyesha. Alivyonionyesha sio kwenye ndoto. Nilianza kuomba hivi nikazamishwa kwenye ulimwengu. Mungu akanionyesha. Akanionyesha mkono hivi, akanipandisha juu. Alivyoninyanyua akanipandisha juu, akaniweka juu. Alivyoniweka juu akaniambia angalia chini. Kabla sijaangalia chini nataka kumwangalia hivi nikashindwa. Nikashindwa kabisa, kitu kikanizuia siwezi kumwangalia. Maana amevaa sura ya hasira. Akaniambia nina hasira. Nina hasira, nataka niangamize dunia. Upande huu alikuwa amekaa malaika. Alipokaa malaika, mimi siongei kitu chochote. Ameniambia inamisha kichwa, nikainamisha kichwa hivi. Sitaki kumwangalia, nikainamisha hivi. Akaniambia angalia huko chini. Nilipotazama chini kama hivi nikaona damu na vitu vimekatika vichafu vichafu vinanuka. Sasa nilivyoona vinanuka, nikasema vinanuka, nikachukua mkono nikashikilia hivi. Akaambia umesikia harufu mbaya? Mimi nasikia harufu mbaya ya dunia ya dhambi. Nasikia harufu mbaya. Kila nikitaka kuja kuchukua kanisa hakupitiki, sioni njia. Sasa nimekuja kuangamiza dunia. Akasema hii corona sio ugonjwa, nimeliachilia mwenyewe. Nimeliachilia ni hewa, nimeachilia pumzi, italeta corona na homa hii, lakini msiseme ni shetani, nimeachilia nafasi. Kwa maana agano langu limeharibika, sanduku la agano mmelitupa, mmeharibu madhabahu. Madhabahu ni chafu, inatakiwa kutengenezwa. Yule malaika akasema mwambie kwa lugha nyepesi aelewe. Akamwambia aangalie, nikaangalia juu. Nikaona kisanduku kinashuka, kisanduku kinashuka. Akasema hiyo huko chini, mbona angalia huko chini, nikaangalia chini. Nikaangalia chini akasema kuchafu sana. Sasa huu uchafu hauwezi kuondoka hivi hivi. Ina maana mtoe sadaka siku 7, mjitoe kuwa sadaka. Mfanye sadaka la sanduku la agano. Hilo sanduku la agano nitaingia mimi. Nitajaza damu kwenye hilo sanduku. Nikishajaza hilo sanduku, litapanda juu hilo sanduku. Tutakuwa tunaangalia kwa juu. Wakati tunahitaji msaada, tunahitaji kwa ajili ya pale chini kuchafu, damu itakuwa inadondoka hivi. Tone baada ya ikidondoka tone, vile kule chini vile vilivyoganda kama madamu uchafu uchafu vitakuwa vinaondoka.
Sawa.
Mahali popote kwenye maji vitaondoka. Mahali popote kwenye kila kwenye mti, kila kona vitaondoka. Vitakapoondoka vitakuwa kama nyota. Yaani unaona vinyota vinaruka ruka, nikaona vinaruka. Vinaruka vingi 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 vingi, vinachomoka kila mahali, vinajaza. Vinakuwa kama mahindi yamepangwa yanacheza. Akasema hapo, hizi sio nyota. Hizi ni roho za watu wangu niliowaumba kwa mfano wangu, walioanguka kwenye dhambi. Sasa mimi nataka hiyo damu itakapodondoka kwenye hilo sanduku la agano nitakalotengeneza, hiyo madhabahu nitakayotengeneza, iwe inadondosha damu pale. Ikishadondosha damu pale, mimi nitakusanya sasa zile nyota ambazo ni wanadamu. Atatukusanya. Akitukusanya ndo anataka sasa unyakuo. Maana anasema amechelewa, amechelewa kutunyakua, amechelewa kuchukua kanisa kwa ajili ya dhambi. Akiangalia mkononi wako wapendwa wachache wanaomtii. Hao wapendwa ni wanalia, wanasema usiangamize. Anazuia tu usiangamize. Akasema mara ya kwanza nimesema, mara ya pili nimesema, mara ya tatu nina hasira. Kwa hiyo msipofanya haraka nitaangamiza.
Yule malaika akasema mwambie tena kwa lugha nyepesi aelewe. Akarudia mara ya pili. Akarudia mara ya pili. Akanielekeza tena, akaanza moja ile ikaanza tena pale juu, akaninyanyua, akanionyesha, akanionyesha. Nikaogopa, kila nikinyanyuka hivi nataka kumwangalia, kuna kitu kinazuia. Siongee kitu chochote. Malaika ndo ananiongoza. Ananionyesha jinsi ya kufanya, ananionyesha jinsi ya kufanya. Mdogo wangu akasikia akasema, we dada nini? Hakunigusa. Akaona niko kwenye maombi hakunigusa. Akasikia sauti ya lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikanena kwa lugha. Akaenda kulala, akasema dada, kwani nini kimekupata? Hakunigusa, akaondoka. Mungu hakusababisha aniguse. Akaondoka. Ikarudia mara ya pili, ikaja tena mara ya tatu. Sauti zikawa tatu. Hivyo rudi mara ya tatu akaniambia ufikishe ujumbe kwa makuhani. Peleka ujumbe kwa makuhani wote, waanze hiyo kazi mapema, kwa maana nina hasira, nataka kuangamiza. Lakini nilisema sitaangamiza tena kwa maji na moto, bali sasa hivi naangamiza kwa hewa tu. Nitatumia hewa, nitaleta corona, si mtasema ni shetani, lakini sio shetani. Nitaleta homa ya ini, lakini bado msipotubu nitaendelea kuangamiza. Ikifika mapigo sasa hivi nitapunguza, sio 60 tena, nitafanya mapigo 7 kwa siku hizo 7. Basi akaniambia nenda ulimwenguni ukawaambie usionje kitu chochote, usiguse kitu chochote, usijinajisi na mtu yoyote hata kwa mkono. Kwa nini? Nenda madhabahuni, kutana na kuhani yoyote, mpe huo ujumbe. Akiwa ananiambia hivyo, naona mistari inaandika kule, inaandika mistari, andika hapa, soma hiki, andika hapa. Ilivyofika saa 12, mkono wake bado ulikuwa, malaika bado alikuwa ananiongoza. Ilivyofika saa 12 kamili, ule mkono umeondoka.
Ulikuwa umeondoka.
Basi mkono ukaondoka, nikaanza kumshukuru Mungu, natetemeka. Nikamshukuru Mungu natetemeka, nikashukuru Mungu natetemeka. Basi ile hali ikarudi kawaida. Sikulala tena.
Kwenye haya maono uliona wakati Bwana anasema na wewe, uliona kuhani yoyote ambaye ulipaswa kumfikishia ujumbe?
Ni wewe.
Mimi ndio leniona.
Wewe ndio ulikuwa nyuma yangu.
Nilikuwa nyuma.
Umenishikilia hapa hivi. Tunaomba pamoja.
Okay.
Sasa tulivyokuwa tunaomba pamoja, kuna mtu mbele yetu anang'aa sana, anang'aa, anatuongoza. Mungu au Yesu ndiye anatuongoza. Sasa wakati anatuongoza, wewe unaonyesha kila kitu, lakini mimi niko chini yako. Niko chini yako, si hatuongei nini? Tunafuata tu maelekezo, tunafuata tu maelekezo yake. Lakini wewe nilikuona, nikamuona Mtalitinya, nikamuona mke wake, Fountain Radio, wakati ninaenda wakaniambia tuliona hiyo roho, tuliona Mungu alivyokufanya, tuliona kila kitu. Kabla hujafika hapa sisi tumeshaletewa ujumbe. Akaniambia sasa nenda makanisa mengine ukawaambie upeleke ujumbe, kwa maana Mungu amekasirika kwa ajili ya dhambi ya dunia. Na amesema tukifanya hivyo hata angamiza huu ugonjwa ni upepo, atauondoa mara moja.
Amen.
Lakini tutoe sadaka kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana.
Amen.
Siku ndani ya siku 7 tuwe tumemaliza. Siku 7.
Amen.
Basi akaniambia nisionje kitu siku 7, hamna kuonja kitu.
Na umeanza lini? Leo ama Umeanza leo.
Nimeanza leo. Baada ya kuja.
Baada haya maono umeona lini?
Niliona usiku, saa 8 ya usiku mpaka saa 12.
Usiku wa kuamkia leo. Aha, yani leo usiku wa kuamkia leo. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu.
Amen.
Na Mungu anatupenda sana.
Amen.
Na mama alinitafuta nikiwa Arusha, sikuweza kuongea naye, nikamwambia nikifika hata tutaongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hichi kitu anazungumza ndio somo ambalo nimepewa leo, na nilikuwa sijamwambia wala sijui chochote kuhusiana na madhabahu. Na unakumbuka niliwaambia kwamba niliona madhabahu imevunjwa Moshi. Wangapi wanakumbuka maono? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna madhabahu inapaswa kuvunjwa na inapaswa kubomoka Moshi. Hata ujumbe niliopewa wa kongamano ni kushughulika na madhabahu. Wana wa Mungu mnielewe vizuri.
Amen.
Na unajua Mungu, hii ni confirmation. Niwaambieni ukweli, kuna maandiko nimeandika, but this is a confirmation. Mnachotakiwa watu wa Moshi mpaswa kuomba. Unapokuja kwenye maombi, take it seriously. Mmenielewa eh? Amesema hapa, anasema, mimi sijui chochote wana wa Mungu eh? Msiwazani nilikaa naye labda tukaongea chochote. Sijaongea na huyu dada mama watu chochote. Nimemwita hapa dakika za mwisho nikamuona, na nilikuwa sijui jina lake. Watu wengi naona tu sura hapa lakini majina siwajui. Kwa hivyo nipigia nikawa natafakari sauti ya nani. Lakini nilipomuona wakati napita, Roho wa Bwana aliniloketa akawa amekaa pale. Akaniambia ni huyu, nikamchukua.
Mama, unasemaje? Ndo akanipa hichi kitu ambacho anaongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho nataka kuambia, au ninyamaze niongee kwenye somo?
Hapana.
Ni maana ni somo ambalo ni kama ni confirmation. Of course Arusha jana imetangaza maombi ya siku 7. Maombi ya siku 7, mfungo wa siku 7. Na huyu mama anazungumza siku ngapi?
7.
Mimi nimeongea jana. Unanielewa ninachoongea? Na jana nimepewa ujumbe wa madhabahu.
Amen.
Nikiwa Arusha, huyu anakuja kuongea akiwa Moshi. Si kama unanielewa ninachoongea?
Amen.
So tunapaswa kuomba kwa sababu hichi alichokibeba of course ni kweli, kwa sababu Mungu ananiambia ninyanyue madhabahu ya maombi Moshi. Maana yake kuna madhabahu inapaswa kuvunjwa na madhabahu ya Bwana isimamishwe. Na hii ni confirmation. Si kama mmenielewa sasa? Pigie Bwana Yesu makofi.